Naam, usichoke ndugu mpenzi mtazamaji kuwa nami, bado nakuletea mambo kede kede. Kama ambavyo nimekujuza, tunaendelea na zoezi zima la kuona namna upandaji wa miti ulivyo ndani ya taasisi mbalimbali, na kwa kumalizia tuko ndani ya shule ya Kitumbi, na hapo tutakwenda kuona namna ambavyo walimu pamoja na wanafunzi na jamii nzima inavyoshiriki katika swala zima la upandaji wa miti katika eneo la taasisi au eneo la shule. Ambatana nami sambamba, twende tukajionee.
Mimi sio mgeni, mimi mwalimu shuleni. Ya kwanza, faida ya kwanza kuleta mvua. Ya pili kutupatia kipato. Ya tatu kutupatia matunda. Ya nne kutupatia vivuli. Ananong'ona tuko vizuri, lakini ananong'ona. Ya mwisho sasa, leo tunafanya zoezi la tunataka shule yetu iwe shule yetu ya mfano kwenye swala zima la nini, utunzaji wa mazingira. Sawa? Ili shule yetu iwe ya mfano, lazima tuanze na kupanda miti. Tunapata miti kwanza ya kivuli, baadaye tunakuja kupanda miti ya matunda. Tutaenda kufanya ujanishaji wa mazingira, mikoka, maua, maeneo yetu ya shule. Sawa?
Ndio.
Embe likikua, si utakuwa utoroke shule tena? Chungwa likiwepo shuleni, si utakuwa utoroke tena shule?
Ndio.
Mahindi ya kinani na mihogo mlima, tutakuwa tunakula vitu vyetu.
Ndio.
Na mazingira yetu ya darasani ya madawati yakiharibika, tutachukua miti yetu tutaenda kutengenezea madawati, tutakaa sehemu nzuri, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunaboresha mazingira mazuri ya kufundisha, kujifunza na kufundishia. Tumeelewana jamani? Sasa katika kupanda huo miti, tunatengeneza miti yetu katika kila shimo tunapopanda miti, tutakuwa na kutengeneza undugu.
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Tunatengeneza undugu. Undugu wa kwanza tunakuwa na mtoto. Wa pili tunakuwa na baba na mama, au kati ya baba au mama, sawa?
Ndio.
Watatu atakuwa babu au bibi. Manake ni nini? Mtoto darasa la kwanza, la tatu au la nne atakuwa ni mtoto. La nne anakaa hapa. Yuko wapi mtoto wa darasa la nne? Mmoja au la kwanza? La nne sogea hapa, mmoja hapa. Sogea tu mmoja. Mtoto wa darasa la tano mmoja sogea hapa. Atakuwa ni, akitokea mwanamke atakuwa ni mama, akitokea mwanaume atakuwa nani?
Baba.
Baba. Yuko wapi?
25.
Atayekuwa babu au bibi? Nani? La sita wewe. Yuko wapi? La sita. Safi. Sasa nyinyi tutawapa mti mmoja. Huo mti mmoja mnatakiwa uutunze. Kila siku mtauandika na jina lenu, mtakuja kuutembelea. Soma na mti. Asipokuja huyu anakuja huyu, asipokuja huyu anakuja huyu. Mtoto anauangalia, anayefuata mtoto wa kati, anayefuata mtoto. Kwa hiyo nyinyi wote watatu mna dhamana ya kutunza mti mmoja. Kwa hiyo wote mliokuwa hapa tutapata miti leo. Kwa hiyo tutaanza somo letu la upandaji miti. Tuko na viongozi wetu hapa. Tunamshukuru Mungu. Somo letu hili tumezawadiwa hii miti, tutaletewa mpaka na keni na nini kwa ajili ya umwagiliaji kutoka mradi wa Shule Bora. Sawa? Ule mradi unajua kusoma KK, si umeona? Wazazi wenu wanakuja kwenye vikao, si mnaona?
Ndio.
Sasa ule tumezaliwa na mradi wa Shule Bora, tutaendelea na upandaji wa miti, tumeletewa miti, tutaimwagilia mpaka tutapokuja kutoa mbao zetu, mpaka tutapokuja kukaa kwenye nini? Kwenye vivuli vyetu. Tuna mtaalamu ambaye tuko naye ambaye anahusika na mazingira, yuko pale nyuma amekaa tayari kwa kutoa maelekezo. Sawa?
Ndio.
Mko tayari kila watu watatu kwa wameshika mti mmoja?
Ndio.
Naomba zoezi lianze.
Unapotaka kupanda mti au mche wa mti, hakikisha unakuwa na mbolea, umechimba shimo na zoezi letu litaanza, kwa sababu mmeshaweka mbolea na tayari kuna shimo. Kinachofuata ni kuchanganya mbolea na udongo. Sawa? Utarudisha udongo ambao ulishauchimba, unarudishia kwa ndani, utauchanganya, alafu utaweka udongo mwingine ambao hutauchanganya na mbolea. Kwa nini tutafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu udongo hujachanganya na mbolea, inakuwa ni rahisi mmea kumea. Hatuwezi kuchanganya moja kwa moja na udongo ambao una mbolea, kwa sababu mbolea unakuta bado ina joto sana, utakauka mmea wetu. Kwa hiyo tunaweka mbolea kwanza chini, unakuja kuweka udongo mwingine ambao hauna mbolea kwa juu.
Ili uweke mmea wako umee, utaenda kukutana na mbolea chini kwa chini. Sawa? Utarudishia udongo wako. Hakikisha unaacha space ya shimo juu, baki na shimo kwa ajili ya kumwagilia maji. Ukiweka maji, maji yatuame. Sawa? Usiweke udongo mpaka ukafika mwisho. Maji ukiweka maji yatapotea, yatatiririka. Kwa hiyo hakikisha kuna baki na shimo la kumwagilia maji. Sawa? Usiache shimo kubwa sana. Wastani iwe angalau sentimita 5, mwisho sentimita 10. Sawa? Usiache shimo ambalo ni kama jaba. Yatatwama maji, mmea wako utakufa. Sawa? Hakikisha unaacha shimo dogo, wastani kidogo. Sawa? Haya. Hatua tatu, sawa? Na maana tutauta mti saliha, sawa?
Tutaulebo na jina.
Hakikisha mti unakuwa, sawa?
Tutachagua jina la kuupa.
Upo la ngapi? La sita. Unajisikiaje baada ya miaka 10 ukija shuleni ukute mti umekuwa na unataka kuchanwa ambao ulipanda wewe? Vizuri eti. Sasa hakikisheni mnautunza mpaka umee vizuri ukue, sawa? Tunakuja kwenye zoezi la kupanda mche kwenye nini? Kwenye shimo.
Sogeni kwa hivi, angalieni hivi nani.
Utafukua.
Tunarushwa leo ya ITV. Hebu weka hivi vizuri mjione leo.
Kaeni vizuri kina Salha, kaeni vizuri, angalia huko.
Tunajiona kwenye ITV leo. Kaa hivi.
Angalieni huku.
Sogea kwa kule chini ili wewe unafuatilia huku
Yaani huku
Angalieni mti huu.
maelezo.
mnaendelea na kazi yenu hapo, mnaangalia na huku.
Ukishafukua shimo, inakuja hatua ya pili kuchana hiki kinani kimfuko hiki kiriba, sawa?
Sikilizeni na huko.
Hiki kiriba unatakiwa kuwa na wembe au kisu au kitu chochote chenye ncha kali, sawa?
Poleni bila poleni.
Ila kwa sababu hapa hatuna, tutatumia mikono, sawa?
Amzuie mchaka mchaka.
Utakiangalia kiriba kina mstari hapa mmoja hapa. Unaona mstari huu? Utashika hapo utachana, sawa?
Msizuie hapo.
Hakikisha huu udongo hausambai, sawa? Ukisambaa mmea utakufa, sawa? Utaweka kwenye kishimo chako ambacho umeshakitengeneza kama hivi, sawa? Ukishamaliza kunani kuweka mmea wako, utashindilia kwa miguu, sawa? Tunashindilia kwa miguu ili huo udongo ambao ulikuwa na mche ushikane na huu udongo ambao tu upo kwenye eneo ambao unapanda mche, sawa? Utashindilia, hakikisha pana udongo unashikana. Usishindilie sana kwamba kiasi kwamba mpaka kama vile unagombana na udongo. Shindilia kwa kiasi na kumemaliza, sawa? Inakuja zoezi jingine tena. Ni lipi zoezi linafuata kwa hapa? La maji. Sasa kwa sababu eneo letu ni kavu, kwamba halina ubichi wa kutosha, utamwaga maji ya kutosha kabisa ili eneo lote liwe na ubichi, sawa? Mpaka hapo zoezi la kupanda mche linakuwa limekamilika. Unafuata uleaji wa mche, sawa? Utakuwa unaunyeshea kila siku, na muda mzuri wa kunyeshea mche ni jioni.
TRC Mzundu TV,